Mimi naitwa Hassani Yahya Mwampamba.
Ya Mapamba. Ehe, tuambie Hassani, pole sana kwanza.
Tushapoa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tupo hai, sote tutoka salama. Na mimi kama mnavyoniona nilitoka salama kabisa.
Na watu wengi walikuwa wanaleta uvumi na ubishani kwamba wewe umefariki pale.
Zile habari sio za ukweli, tokana na mimi mwenyewe nipo hai hapa. Zile picha nilipiga, niliposti baada ya kutoka mle ndani.
Zile picha uliposti baada ya kutoka ndani, ila wakati unapiga, kwa nini ulishindwa kupiga wakati uko ndani?
Baada ya kutoka ndani. Napiga nikiwa mle ndani bado. Nilikuwa nishapata uhakika kwamba humu ndani mimi natoka.
Kwa nini?
Kwa njia ilikuwa ishaonekana, kuna watu ambao tulikuwa nao nilikuwa nishawatanguliza watoke nje, kwa tubaki wachache, alafu sasa nilikuwa na uhakika hapa tunapita sasa wote.
Wao walitangulia kwa namna gani?
Maana mle ndani tulikuwa na watu 26. Katika watu 26 wanene walikuwa almost ni wengi kuzidi wembamba. Wembamba tukatanguliza wembamba kwanza ili kupatikane uhalisia wa hewa kwamba hewa iwe at least tuwe tukiwa wachache hewa itakuwa ni vizuri. Walikuwa nimepitisha kwanza wanene wembamba wale, walipomaliza wembamba tukapata size ambayo inapita kwamba hiki kishimo kinaweza kupita watu wangapi wangapi. Kwa kuongeza wakakiongeza tena, tukapita wengine, wakaongeza tena, wapita wengine, maana mle ndani kwa ushateuana kwamba nani awe kiongozi, nani aongoze wenzie, tuhesabu namba, tupo watu wangapi, tukafanikiwa kupita wote.
Hebu tueleze wakati tukio linatokea siku yako ilikuwaje?
Mimi nilikuwa shughuli zangu za kama kawaida, ambapo nishafika ofisini, nishafungua, nipo ndani ya ofisini. Na chini ukarabati ulikuwa unaendelea, ambao ulikuwa sio mkubwa sana, ni mdogo. Maana siku hiyo kwa ilikuwa ni asubuhi sana, alfajiri, kwa maana ilikuwa jana Jumamosi. Kwa shughuli zingine zilikuwa zinaendelea kama za biashara za nini, basi ndio ilikuwa siku ya kawaida.
Ofisi zako zilikuwa sehemu gani pale kulikuwa na ukarabati?
Mi ofisi yangu mimi ipo level ya katikati ambayo sio underground, ni level ile ground level.
Yaani ukipanda tu pale
Okay, yani ni almost usawa na ardhi, tofauti na ukiwa unaenda chini. Kwa mimi niko level ya katikati. Mimi duka langu lilikuwa liko katikati. Kwa hata ule mtikisiko unatokea, kwa nilikuwa nimemwona ndugu yangu, jirani yangu ambao nimepakana naye anakimbia. Nikajiuliza mwambie anakimbia nini? Ile kutamaki naona jengo linatitia linaenda chini. Kuona mimi ndio kukimbia.
ukakimbia ukaelekea wapi?
Kukimbia na kwa kutokea. Na nilipofika kule kumeshazibwa na huku nyuma kushazibwa. Wote tumekutana tu kwa sehemu moja.
Katikati.
Kwa hiyo tulikuwa tumenaswa kwenye huo mtego, basi tukabidi tuvumilie, tuangalie utaratibu mwingine wa kutoka humu ndani. Tukaomba omba, tukabidi tusiane bwana, tusiwe na pressure, hivi vitu vitaweza vikawa viko sawa. Tukakubaliana pale kwa mle ndani tulivyokwama, maelezo alikuwa ni kutiana tu moyo kwamba mna tunaweza tukatoka endapo tukiwa ni kitu kimoja.
Tueleze mazungumzo yalikuwaje baada ya kuona mmekwama?
Tukabidi tuelewane mle ndani, tujue idadi ya watu kwanza tupo wangapi, tuorganize pale na tutiane moyo kwamba bwana asikieni, humu ndani tunatoka, tukaorganize pale, tutafute njia ya kutoka humu ndani au msaada mwingine wote. Mmoja katika pale akawa ameona kieneo kidogo sana kenye mwanga, akamwambia kuna sehemu kuna kamwanga kadogo kale pale nakaona. Basi twendeni huko huko kwenye mwanga wote. Kwa kufika kule tukabidi tuchukue kifimbo kile, ikabidi tuombe tukapata kifimbo sema kichuma tu kidogo. Ikabidi kile kichuma tukitumie kama kuombea msaada, bwana sisi tuko hapa. Kweli watu wa msaada wakafika kwa wakati. Nashukuru jeshi la polisi lenyewe likafika kwa wakati, kwa wakachimbua pale kidogo, wakawa wamepita watu wembamba, maana tukakubaliana wote kwamba hapo wapite watu wembamba kwanza. Wakawa wamepita wembamba, wakafuata wa saizi ya kati. Basi then kwa vile mimi nilikuwa kiongozi, wengine nilikuwa naona sasa hata uongozi kwa sababu wamezidi kiunene, kwa hata hawatoweza kupita, ngoja nipite kwanza mimi. Kwa nikawa
Na wakati unajaribu kuomba msaada, ulijaribu kupigia watu simu?
network pale chini hamna. Japo kuna wengine wanasema network kwa inapatikana, lakini sio kweli, sina imani hiyo sana, maana network ilikuwa hamna. Mara labda mwanzo kabisa kati natitia ndio simu zilikuwa zinaita, lakini ikafika ghafla network ikakata. Maana kule kwetu ukiingia ile jengo kuna kimashine kimoja ambacho tunakitumia kuvuta network ndani. Sasa na umeme uko ushakata tayari, kwa network kwa ushakata.
Na wakati tuseme unaongea labda na yule, wakati ule sasa inatokea kwamba imetokea, alafu kuna picha zimekuja kutembea baadaye, ulipiga ukaposti wakati uko ndani au ilikuwaje?
Niliposti mimi nilikuwa ni Muhimbili tayari, nishafika, niko vizuri, nishajua niko sawa. Kwa pale pale ndo nikaposti kwamba bana niko I'm okay. Kwa wale wengine ndo wakachukua ile I'm okay kwamba ngoja tutumie hii picha kwamba huyu mtu bado yupo chini, ndo wakapita na hiyo
Kwa hiyo yale maelezo ambayo yanaonekana pale chini ni watu wameongezea.
Yale mengine pale chini kwamba huyu mtu kafa, zile ni kiki tu ambao watu wanatafuta labda followers, vitu tofauti tofauti. Mimi nipo hai kabisa.
Na nikiangalia kama nimeona kama ulikuwa umekaa katika sehemu ambayo pia watu wengine hawajatoka sawa sawa, sio?
Pale chini kulikuwa kuna almost watu tulibaki watu wanne. Maisha katika wanne mimi maisha nilikuwa wanne. Kwa hiyo nikawa nimewacha watatu. Wale watatu wale walikuwa na uhakika wa kupita tayari.
Ambao walipita.
Na wewe pia walipita, tukawapokea kule juu.
Umekuja kwa neema,
Nimekuja kumwangalia jirani ambao ni watu ambao tulipakana nao watu jengo moja.
ni majirani.
Jengo moja. Ndio hivyo, bahati mbaya hakuna.
Kwa mnawasiliana na nini?
Tuwasiliana nao na familia nao vizuri tu.
Sasa hebu ukijaribu kuangalia katika ile situation, mbali ya mazungumzo ya kutiana moyo, mlikuwa mnasali au mlikuwa mnafanyaje?
Kusali wamesali sana. Ikabidi ifike hatua tuwaambie bwana, punguzeni kusali sasa. Pumzi humu ndani itakata. Acheni kusali. Mtavosali mtatumia nguvu nyingi, afu pumzi ni ndogo. Mtazimia, tutashindwa kuwabeba. Maana tutakuacha, nitajipendelea mimi, maana naweza kutafuta mtu aliyozimia au sijui afya yake kama kazimia au kafa. Kwa hiyo mimi nitajitoa mimi kama mimi. Kwa hiyo ikabidi wapunguze kwenye kulia, wakaacha kulia kusali, wakabidi wapunguze mfumo wa kusali.
Kwa hiyo mlikuwa mnatiana moyo. Kuna muda panic ilikuwaje?
Panic ilikuwa ni kubwa kwanza mwanzoni, ile vumbi lile. Kwa hatujui sasa hii ngoma inaishaje sasa. Maana ile jengo limetitia mara mbili, katitia awamu ya kwanza afu ikatitia awamu ya pili. Kwa hiyo jengo likawa sawa sawa, baadaye ndio ikawa iko level kwamba hapa lititii tena.
Sawa sawa.
Japo kuna sehemu nyingine ilikuwa tunasikia vi crack crack vidogo vidogo, lakini ilikuwa upande wetu.
Na sasa tuelezee story sasa za watu wanasali na wengine wanaacha.
Stories zilikuwa ni nyingi sana. Wao hawatukubali, maana tulikuwa tushateua kiongozi ambao ni naikumbuka pale, nilimwambia mmoja wetu kama ukifa wewe tunakuacha.
Kuna moja ya story ambayo unaikumbuka pale watu walikuwa wanazungumza.
Ndio hicho tu peke yake. Ndio watu wote tukacheka basi. Kaambia ukifa mimi nakuacha.
Kwa nini ulimwambia hivyo?
Hatu nilimwambia sasa mtu kashaonekana analia.
Alikuwa mwanaume au kike?
Wanalia sana, ni wa kiume sasa. Alafu wa kike amenyamaza, wa kiume analia. Niambia ukifa tunakuacha, hatukubebi.
Kwa nini ulimwambia hivyo?
Sasa nikaona mwanaume alafu sasa wewe unalia wakati watu ambao ni wakina mama hawalii, washakubaliana na situation. Sasa ukani usikubaliana naye.
Baada ya kumwambia hivyo akawa anazungumzaje?
Kwa ikabidi hapo wewe mpole sasa nywewe, alafu kingine tukamwambia wewe unaolia tunabidi tukurudishe nyuma. Maana sasa zile namba tulikuwa tunahesabiana namba kwa 1 mpaka 26, ambao 26 nilikuwa mwisho, watu wa mwisho. Mimi nilikuwa almost ni wa 20 ngapi? Wa 20. Maana sita yangu kulikuwa kuna watu. Kwa yule alikuwa mtu kama wa 18. Kwa kwambia tunakurudisha nyuma. Kwa hata kwenye kutoka tunatoka kwa namba, lakini wewe utakuwa wa mwisho. Haiwezekani unalia, ikabidi aache. Pole akatoka mpaka ikafika zamu yake, kwa tunafahamiana naye sana.
Mnafahamiana?
Sana kabisa. Hata jina lake nini ninalo kichwani, japo ni ngoja ni muhifadhi tu kwa leo. Nikutana naye na almost kila mtu tuliokuwa nao chini, nikipigana nao story, nikiwauliza nakwambia fulani bwana tuchekesha sana mle ndani. Na watu ndio majanga ya asilimia kubwa sana nimeongea nao, wanaendelea vizuri, japo kuna wengine ndio kidogo kidogo migongo, mipasuo mipasuo vidogo vidogo. Kuna wengine ndio nipo nao tunatembea kwenye misiba tofauti.
Wakakupigia simu kutoka China wengine.
Wengine tofauti tofauti, mataifa tofauti tofauti, kwa shazungumza nao, nikawa nimemalizana nao. Nikawatoa tu wasiwasi kwamba mimi nipo salama, niangalie utaratibu mwingine. Wakaniuliza sasa ofisi, nikamwambia ngoja niangalie utaratibu mwingine utapokaa, lakini itanichukua kama wiki moja hivi. Kupata location ambayo itakuwa iko safe, kwa tukubaliane kwanza, almost tushakubaliana tu watu almost kama corridor nzima tuhamie sehemu moja ambayo tutakutana wote. Kama tulikuwa tunauza kitu fulani basi tuhamie sehemu moja wote, tusiwapoteze wale wateja, maana kwa wateja tunategemeana. Kwa mteja mmoja atachukua nguo ngapi kwako na mwingine ataongeza atachanganya na kwangu hivyo hivyo.
Una familia?
Mimi upande wa familia ninayo baba na mama.
Una mke na watoto?
Huko siwezi nikajibu zaidi.
Mtu wa kwanza kuwasiliana naye alikuwa nani?
Mimi mtu wa kwanza kuwasiliana naye zaidi alikuwa ni mamangu mzazi.
Kwa nini ulimkumbuka yeye bwana?
Maana ni mtu ambaye nilikuwa kabisa na wasiwasi na mimi. Maana mimi ndo mzao wako wa kwanza. Kwa hiyo ikabidi tu 90% nifanye hivyo kwake. Japo kuna ndugu zangu walinikuta ni wengi, kwa hata taarifa zilifika kabla ya kwangu mimi kumwambia niko salama.
Ulipompigia
Nilipompigia basi kwa analia tu muda wote.
ulimkuta analia, alikuwa anajua tayari.
Yaani akajua kabisa mwanangu mimi tayari. Maana network simu yake haipatikani, haifanyi chochote kile. Kwa nilipotoka tu nje pale nikakutana na ndugu yangu babangu mdogo, tukawasiliana naye pale.
Nikachukua tu na gari la hospitalini moja moja hospitalini. Wao nikakutana nao hospitalini, japo nilikuwa nishawasiliana nao kwamba niko salama, sina maumivu, naonekana nacheka na watania wenzangu kule chini. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Wewe ni mwenyeji wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Mbeya.
Mbeya. Ah, Malafyale.
Yes. Mbeya, mimi mtu wa Ileje. Yeah.
Iweje kule kwa Wanyiha au ni tofauti?
Ni huko kusema japo sio
Tumgoje tumlete.
migwago na sijui kikwetu ni sio mnafiki.
Ah, eh.
Ndo hapo
Hebu uniambie kitu kimoja. Umejifunza nini kwa watu wote mliokuwa wamebaki pale 26? Cha kwanza ndio matukio yanapotokea.
mle ndani tu. Cha kwanza ni kutokutoa na pressure. Yaani kwenye janga, kitu kama kwenye janga, labda leo janga tofauti, lakini janga la kama ni kwanza ni kukubali kwanza eneo situation, afu angalie plan yetu. Tuliza kwanza kichwa, then angalia kinachofuata ni nini. Kwamba unajua ukishakuwa kwenye janga, tuliza kama kuna space ya uhakika wa kupona upo, basi tuliza munkali. Then next stage itafuata. Kwa utajua cha kufanya nini, lakini ukiwa una panic zaidi na pumzi inakata. Na siku zote panic ndio inayotutoa kwenye mstari.
Inafundisha nini kwa watu wengine ambao labda wapo kwenye maisha wanaona maisha yangu ni magumu sana, naweza kujiua?
Wapambane, wapambane, wapambane. Kama mimi ningekubali kwamba nishapoteza vitu vyangu vyote, sasa singekuwepo. Maana mimi ofisi pale pale nilikuwa na ofisi, pale pale nilikuwa na store. Kwa kila kitu kilikuwa sehemu moja. Kwa mimi ni yule Eliengo. Kwa nimepoteza kila kitu. Kwa nipo kama mimi, kwa najua kabisa nitaanza upya.
Kwa hiyo umebaki kama ulivyo.
Japo niko vizuri lakini najua kabisa nitaanza upya basi. Maana hata jana nilikuwa nashusha, leo nilikuwa natakiwa nishushe mzigo. Kwa mtuma kijana nenda kachukue mzigo ulete. Kwako ameenda akiwa njiani kule, akiwa anaelekea akamwambia jengo la kakako lishadondoka. Achana na mzigo, njoo tusaidiane kumuokoa, kumtafuta.
Kwa hiyo imekusaidia hiyo, labda mzigo mwingine umebaki baada.
Mizigo mimi nao mingi tu. Kwa japo ni yule ambao nilikuwa nao, japo ni mwingi pia, siwezi nikaudharau, maana ndio kitu ambacho kinaniongezea mtaji. Kwa pia kwangu ninahesabu kama ni hasara. Kwa hata malengo lazima atakuwa amefeli tu.
Una maoni gani kwa tukio hili labda?
Tukio hili kwamba tuzidi kuombeana. Kwa majeruhi, watu waliofiwa, tuwape tu pole, wazidi kuwaombea. Kila kitu kitakuwa sawa na maisha mengine yataendelea. Kuna maisha baada ya misiba, kuna maisha yataendelea. Kwa hiyo tuendelee kupambana. Hatujui tutatobolea wapi.
Unatamani kufanya kitu chochote baada ya kunusurika katika tukio hili?
Mimi kwa upande wangu mimi nitasali sana. Sina kingine zaidi ya hiyo.
Kitu gani kikubwa unafikiri utawekeza nguvu ambacho ulikuwa hujawahi ulikuwa ukifanya?
Maana like fine. Sidhani, bado sija plan hivyo. Kama kanisani naenda.
Labda kuna kitu nilikuwa sikifanyi, nadhani hapa sasa inabidi niwe nafanya.
Labda nisali sana. Mimi wa kanisani nilikuwa ni nadra sana. Ni baadhi ya matukio ndio utakuwa utaona kanisani. Sio mtu wa kanisani sana. Japo jina ni Hassan lakini ni Mkristo pure.
Wow. Una ndugu zako wangapi?
Mimi ndugu eneo gani?
Wadogo zako?
Wadogo zangu. Mimi wadogo zangu tu almost tuko wanne.
Oh. Bwana, nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia nikupe pole kwa mambo yaliyokukuta.
Nashukuru. Asante sana.
Mchumba ataidiwa ndoa sasa hivi au amekaa sana?
Ataidiwa ndoa sasa, mwisho siku ikawa tofauti.
Kwa hiyo sasa hivi inabidi utekeleze ndoa.
Sasa hivi bali inabidi tu kama nilikuwa nianze nioe tu.
Umeona nini hapo?
Ne? Akufa muda wowote.
Umeona nini?